Wa adhkuru lakum qissatan, na kutajieni kisa. Wa adhkuru lakum qissatan. Ibn Uthaymeen anamalizia fatawa yake hii, anasema na kusimulieni kisa. Wa adhkuru lakum qissatan, na kusimulieni kisa, kisikilizeni. Anasema kisa hichi hadathat, kimetokea fi masjidi al-Matar, katika msikiti wa uwanja wa ndege bijidda, katika eneo hilo la Jidda, airport ya Jidda kuna msikiti. Wa adhkuru lakum qissatan, na kusimulieni kisa, hadathat, kimetokea fi masjidi al-Matari, msikiti wa airport bijidda, katika airport hiyo ya Jidda, ma'a rijalin, pamoja na watu ambao walikuwa ni at-tawiyatu islamiyya. At-tawiyatu islamiyya, mu maana tawiyatu islamiyya. Tawiya yanatoka neno tawiya wa ni kuna watu ambao katika Uislamu hawajui chochote, wao wapo tu Waislamu lakini hawajui chochote. Hata ukimwambia je kuswali ataswali na nini, lakini anainama anainuka. Halafu kuna watu wanafahamu fahamu, yani ana ile hali tunasema ana ubaba kunde, anajua jua. Na kuna watu sasa wanajua. Sasa hawa watu ambao walikuwa wanaufahamu juu ya Uislamu, hawa wanaitwa ni rijalu tawiyatul islamia, ni watu ambao wana ule ufahamu wa Uislamu, sio kama wana elimu kidogo wanaelewa elewa. Kwa Sheikh Uthaymeen rahimahullah alikuwa akitoa mawaidha katika msikiti wa uwanja ndege wa Jidda, pamoja anatolea mawaidha rijalun tawiyatul islamia ambao maskini wanauelewa ule ufahamu, wanajua Uislamu. Natahaddathu bi baada salati alfajr, tulikuwa tunazungumza baada ya sala alfajiri. Natahaddathu baada salati alfajri, tulikuwa tunazungumza, yani alikuwa yeye akitoa mawaidha kwa watu hawa baada ya sala ya alfajiri, na topic kubwa alokuwa akizungumza shekhe an madhhabi at-Tijani, akizungumza juu ya madhehebu haya ya at-Tijani. Ni madhehebu haya anasema mbele shekhe, wa annahu madhhabun batilun wa kufrun bil islam, ni madhehebu yaliokuwa batili, ni madhehebu ya ukufuru na Uislamu. Ukisoma zile firqatu dhalla, mapote yaliyopotea yako haya ambayo ya kisufi. Sasa mapote ya kisufi nayo yamekuwa makundi mengi, kuna Shadhili, kuna Al-Askari, kuna miongoni mwa hayo ni hili At-Tijani. Pote hili ni pote ambalo ukisoma akida zake nyingi ni za kufuru kufuru. Kwa hiyo alikuwa azungumzia madhehebu haya, wa annahu madhhabun batilun wa kufrun bil islam, ni madhehebu yaliokuwa batili, madhehebu hayafai, na madhehebu ambayo yako nje na Uislamu, yamekufuru Uislamu. Kwa hiyo alikuwa akitolea maelezo katika hali kama hii, kuonesha katika mmoja katika uslubu da'wa ni kubainishwa uovu, ubaya wa mapote haya. Nafikiri hapa karibuni kulikuwa kuna mhadhara hapa ambao uendelevu, ilikuwa wazungumziwa Jamaatu Tabligh. Ni pote ambalo lilopinda, ni pote la kisufi. Kwa hivyo hii ndio dawa ya salafia. Da'watu salafia ni kubainisha ubaya na uovu wa mapote yaliyopotea, sio kukaa kimya. Yani mtu anaweza akasema kwamba bwana nyie bwana hamushi matatizo nyie, yani sasa ndo mnawaparamia tablighi, mnaona mnatuletea matatizo. Hii ndiyo dawa ilivyo ya salafia. Pote potevu linaainishwa, wana jamani, hawa akida zao hivi na hivi, hawa wamepotea hivi na hivi, hivi ndivyo ilivyo. Akasema waja'altu atakallamu bima a'lamu minhu Anhu, nikawa mimi nazungumza kwa vile ninavyojua, bima a'lamu anhu, kuhusu hili pote la Tijani. Waja'altu atakallamu bima a'lamu anhu, nikawa mimi nazungumza kwa vile ninavyolifahamu lipote, upotevu wao, akida zao, limeanza wapi pote hili. Fajaani rajulun, akanijia bwana mmoja, faqal, akasema, uridu, nataka, an ta'dhana li, unipe ruksa, unipe idhini, an atarjama, ni tafsiri hii mawaidha yako, bilughati lhusa, kwa lugha ya Kihusa. Fajaani, akanijia, rajulun, bwana mmoja, faqala, akasema, uridu, nataka, an ta'dhana li, unipe ruksa, an ta'dhana li, uniruhusu, an tarjama, nifanye tafsiri bilughati alhusa, kwa lugha ya alhusa. Lugha ya Husa ni lugha gani? Hii ni lugha ambayo inatumika sana katika nchi za Afrika Magharibi, Niger, Nigeria, nchi kama hizo mara nyingi wanatumia, Ghana huko na Cameroon wanatumia hizi lugha ya Kihusa. Ni lugha maarufu katika Western African countries, lugha ya Kihusa, hasa Nigeria vile vile. Fakultu, nikasema, yani shekhe anasema, nikasema la mani, la mani, yani hamna tatizo, no problem. Nani fatarjum, kwa maana aya tafsiri, mimi nasema kwa Kiarabu, wewe sema kwa hiyo lugha ya Kihusa. Ni lugha ambayo ni kubwa kabisa katika hasa nchi ya Nigeria. Fadakhala rajulun, punde akaingia bwana mmoja, musri'un, kwa haraka anakuja mwangu wangu. Fadakhala rajulun, akaingia bwana mmoja msikitini, hali ya kwamba musri', yani sari', pop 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 pop. Faqala, akasema huyu bwana, hadha ar-rajulu, mtu huyu, alladhi, ambaye yatarjam, anafanya tarjama, anka, kutoka kwako shekhe, yamdahu, huwa anasifu atijania, madhehebu ya Tijania. Shekhe anaeleza upotevu wao, huyu mtu anatafsiri kutoka kwa shekhe kuwafahamisha watu, anasifu, yani kawa sasa kinyume chake. Shekhe anasema kwamba hawa ni watu ambao mubtadi, basi yeye anasema kinyume chake, hawa watu wako katika njia ya kisawasawa, lakini yani huyu mtarajim anazungumza kinyume cha shekhe. Inaonekana kwamba wale watu walikuwa wanafanya kazi pale wengi airport walikuwa ni watu wa West Africa countries, kwa lugha yao sana ni ya Kihusa. Sasa akizungumza Kihusa huyu mtarjim anaipamba ile madhhabu ya Kitijania. Sheikh anasema fadahashtu, nikapigwa na butwaa. Fadahashtu, yani mimi nasema hawa wamepotea, yeye anasema hawa wako sawa. Fadahashtu, nikapigwa na butwaa kabisa kabisa. Wakultu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mimi nasema hivi, huyu bwana akasimama macho makavu, anasema kinyume na vile ninavyosema. Yaani jambo hili shekhe likamshangaza sana sana kabisa. Ni sampuli inaonekana huyu alikuwa ni yuko katika madhehebu hayo pengine. Inaonekana ni mtu katika madhehebu hayo, sio kama labda alikuwa anakosea. Kuna kule kukosea kwamba hajui, inatokezea ikawa mtu hajui. Nakumbuka kuna kisa kimoja cha hawa fisabilillahi hawa tabligh, Wahindi wale wanaweza kufika sehemu ikawa sasa hakuna mtaraji, basi likasimama tuteja na mazi kahenge doste.
Shekhe anasema mtoe michango mingi, kumbe namazi ni sala. Naona sasa sasa atoke mtu amwambie yule mhindi anajua Kihindi, maana huyu anashajiisha michango huyu. Mhindi yule anashangaa, mimi nazungumza watu waswali, anazungumza habari ya michango. Sasa huyu hajui, lakini huyu inaonekana alikuwa akijua, kwa hivyo akienda kinyume na maelezo ya shekhe. Wa qultu, nikasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Falau kuntu a'lam mithla hadhihi al-lugha, yani lau kama ningelikuwa ninajua mfano wa lugha hii. Falau kuntu a'lam, lau ningelikuwa ninajua mithlu hadhihi al-lugha, mfano wa lugha hii, lugha ya Kihusa, basi ma kuntu ahtaju, nisingelihitaji ila mithli haulai, mfano wa hawa wa watu ambao yakhdauna, wanafanya khadaa. Kuonesha kwamba shekhe asema lau kama ningelikuwa ninajua Kihusa, kwa maana hiyo lau kama ingekuwa najua Kiingereza, ingekuwa najua Kifaransa, basi ingeliepukana na suala la kwamba kuna mtu anataka kutafsiria alafu anamfanyia khadaa.